Njoo basi fasta, bwana, unasikia huyo mlio jamaa anamuita huko.
Nitoke peku, nitoke gaga la mguu.
Unasikia wewe anamtaja huko huyo mtarajiwa wako?
Namsikia.
Nani huyo?
Ma.
Sogea huku. Sasa kitu ambacho nimekuitia hapa, naona tunazidi kuchelewa na mipango yetu.
Sana kaka, sana.
Umeelewa mdogo wangu? Alafu bahati ikitokea kama hii lazima uolewe kwa wakati.
Ndiyo.
Maana tutaanza kusubiriana awe nani awe nani awe nani. Maana unakuta bahati sio yako tena kuja kuchukuliwa mtu mwingine.
Alafu sasa kama ulikuwa hujui kule tulikuwa wanawake wawili. Mo naye kule tulikuwa wanawake wawili. Kwa hiyo wote hapa atakayewahi fursa ndo atakayeolewa. Sasa mimi naona kama sisi tunachelewa.
Sasa mimi hapo nasema hivi, nitafute mama mwingine wa nje, mimi nikave nafasi ya baba, uolewe mdogo wangu.
Sawa. Hilo mimi kaka nimelipitisha muda wowote.
Ah, wewe. Nini? Utafute mama wa pili ukamkodishe wapi mama wa pili wewe?
Dade. Ni wagonjwa nini?
Ukamtafute mama unamtoa wapi?
Mama nimejaajaa hata niko ndani inakuwaje? Mama hiyo vipi kumkodi?
Hivi una nini wewe? Una hivi unanionaje mimi kwanza? Mpaka utoke hapa uende na kushirikisha.
Usinishirikishe. Waongee na mwenzio.
Ndugu yangu utoke hapa uende ukakodishe mama na kati wanawake tuko hapa wenye vizazi vyetu. Eh?
Na ufanani.
Hey, hey. Hapa uende kukodi mama wala nini, tuko hapa wawili.
Wewe tena. Leo huyu mwanamume kitamkuta
Una la kuongea, kama una la kuongea ongea.
kitamkuta kitu mwanamume. Mimi sina pressure, sinachaguliwa.
Stop!
Kazi baba kasema.
Stop! Sasa naongea kama mume wenu.
Vema.
Nachagua mtu wa kwenda naye, naangalia vigezo na masharti. Kwa sababu ile eneo tunalokwenda kuna kamera pale, kuna waandishi wa habari, kwa hiyo kinatakiwa muonekano na uzuri kidogo, nionekane nani ambaye anafiti maeneo yale.
Asante. Nani anajaa kwenye kamera?
Kwa hiyo kati yenu nyinyi wawili ambaye anakwenda hapa,
Ana doo hiyo, ina hatari, inaua. Tabu.
nenda na Pili.
Mama.
Halo!
Naenda na Pili.
Halo, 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 halo.
Imeisha hiyo. Twendeni. Mpaka kija kunyanyuka huko nitetee maji, shughuli imepita. Dazo shapata bwana, twendeni.
Nyumba.
Haki ya Mungu.
Tumepitia kwa lile jiwe lako ambao umemchukua umempiga nalo huyu, tumelipeleka kwenda kulipima, limeonekana lile jiwe ni la majambazi, linaitwa Fatuma.
Mama.
Ya, umempiga na jiwe Fatuma kwenye kichogo mwenzako.
Sasa mpeleke boarding Mirembe.
Tunampeleka boarding Mirembe ile ikafanya nini? Eh? Wanataka tuzalilike. Nimewaambia vizuri wake zangu, hii ni issue mara moja. Tunaenda tunaoa tunarudi zetu. Sasa kila kitu kimeharibika kwa sababu ya ujinga wako. Mpumbavu wa heli wewe. Mashavu hapa nyabuku.
Mama.
Mchawi mkubwa, mwanga.
Nani?
Kila kitu nakileta wewe ndani ya nyumba. Na ipo siku nyumba utakuja kuiona chungu.
Nini chungu wapi bwana?
Ndio nakwambia kabisa.
Kunisema mimi tu. Huyu mimi amenifanyia mangapi? Amenifanyia mangapi yeye?
Hayo mangapi amekupiga?
Hakuna kunitoa roho nikakata rufaa. Poa tu.
We mwanga mchawi mkubwa wewe.
Unaenda wapi sasa? Msubiri. Wewe vipi?
Pili. Baby. Sweetheart. Pili Koya. Jamani. Daktari wamesema kuna kapasta kwenye ubongo imechomoka kidogo. Kwa hiyo sasa ili uweze kufanikiwa unatakiwa lile jiwe lipigwe tena huko kwenye ubongo. Sasa anaweza akakupiga vibaya ndio ukazidi kuwataira au kafa ukakasirika.
Kaka.
Mama yangu.
Kaka. Mimi hapa nimemwambia siendi shule.
Mimi mume wako Pili bwana.
Baba uko hai, babangu uko hai.
Ana watu wameleta simanzi kweli kwenye. Babako alishafariki, mimi sio baba yako Pili. Mimi hapa ni mume wako.